Pale tulikuta kwanza makaburi matatu ambayo yameathirika na hicho kitu cha namna hiyo. Kaburi la mwanajeshi mstaafu aitwaye Mzee Mwasuku tuliyemzika miezi 3 imepita. Juu ya kaburi lake umewekwa kila kona imewekwa mishumaa mmoja mmoja na fedha shilingi 200 200 na yai moja moja kila kona ambayo ilipata mayai manne. Na juu ya kaburi kulikuwa na kisu kimechomekwa na juu ya kaburi walikuwa wamemwaga dawa. Lakini mbali ya hilo tukaenda kwenye kaburi lingine ambalo lilizikwa muda mrefu kidogo, nalo tukakuta wameweka mishumaa kila kona, mshumaa mmoja mmoja, alafu na yai moja moja ya kienyeji, na kona moja waliweka shilingi 500, kona nyingine shilingi 400, kona nyingine akaweka shilingi 200, kona nyingine akaweka shilingi 200. Na wao pia walimwaga dawa juu. Lakini cha kushangaza tukakuta kaburi la kijana mmoja tunamuita Enoki, wazazi wake ambao pia nawafahamu, tulimzika naye mwezi mmoja umepita. Tukakuta juu ya kaburi kuna chungu kipya kimefunikwa na ndani ya chungu kuna kitambaa cheusi, lakini kilikuwa kinatoa harufu na inzi zilikuwa nyingi sana pale juu. Tulipofungua kile chungu tukakuta kuna kuku mweusi amekufa, wamemfunika ndani ya ile kaburi. Baada ya hapo basi, kwa kweli familia iliathirika kisaikolojia na ilishangazwa sana kuona vitu kama vile. Na mimi nilitoa rai tu kwamba kwa kweli hawa tunaowazika hapa ni wenzetu, ni binadamu wenzetu na wanazikwa Kikristo. Haya mambo ya ushirikina kwa kweli mimi mwenyewe sikuyapenda kabisa, na tutazidi kukemea hasa kipindi kinachoelekea cha uchaguzi. Na hata pia haya inawezekana ni matapeli wanawadanganya watu. Hivyo na waasa jamii kwamba wasifuate mambo kama haya. Fedha zitafutwe kwa njia hiyo, wala utajiri hautafutwi kwa njia hiyo. Na washauri tu jamii kwamba waendelee kuchapa kazi vizuri, watafute fedha halali na sio fedha haramu. Kwa kitendo hiki kimetushtua sana, hata jamii ilishtuka sana, ndugu mtangazaji, mwandishi wa habari. Matukio ni mengi sana ya ajabu. Sasa hatujui ni uchaguzi au ni watu tu kama nilivyosema kwamba wanajitafutia utajiri, lakini haisaidii. Wale tunaowazika pale ni binadamu wenzetu, tunawazika kwa heshima zetu na pia tunafanya ibada pale. Sasa hawa watu wanaofanya vitu namna hiyo wanaenda kinyume kabisa na sheria ya nchi yetu na pia wanaenda kinyume kabisa na imani za kanisa. Kwa hiyo tunaomba waheshimu makaburi pale, waheshimu wenzetu tuliowazika pale.
Hakika taarifa hizo sisi kama familia tulizipokea vibaya sana. Akiwepo mamangu mzazi alishtuka sana kusema kaburi la mume wangu nimetoka kumzika tarehe 25, alafu wanaenda kuweka vitu ambavyo havileti afya kwa jamii. Mamangu mzazi alisikitika sana na alipata mshtuko. Sisi kama familia tulikaa kikao tukasema kwa sababu sisi tumezaliwa katika imani ya dini ya Kikristo, basi sisi tukaenda tukawachukua, tukaenda kumwomba mchungaji wa kanisa letu KKKT Luserani. Tulipofika pale kwenye kaburi tulikuta vitu vya ajabu sana ambavyo havileti afya katika jamii. Tulikuta wameweka mayai visa, tulikuta kila kona ya kaburi wameweka hela shilingi 200 200. Tukakuta wameweka mishumaa minne kwenye kaburi la baba yangu. Tukakuta hapo hapo wameweka hudi katikati ya kaburi, tukakuta wameweka kitambaa cheupe pamoja na kichupa. Kile kichupa kilikuwa kina dawa ndani ya chupa, alafu ndani ya dawa mle kwenye kichupa kulikuwa kuna noti ya shilingi 1000. Juu yake ya kaburi tukakuta nazi. Basi sisi tukiwa wanandugu pamoja na mchungaji wetu na waumini, basi tukavichukua vile vitu tukavichoma moto, tukaviombea pale kwa damu ya Yesu, tukachoma moto vitu vyote tukateketeza. Basi baada ya hapo, kwa sababu alitoa sadaka kwenye kaburi la baba yangu mzazi, basi na sisi tukasema kwa sababu sisi tumezaliwa kwenye imani ya dini, na sisi twende madhabahuni pa Mungu tukatoe sadaka. Kiusema ukweli, vile vitu walivyovifanya havileti afya katika jamii. Kweli sisi kama familia tunajisikia vibaya sana. Kitendo kama kile, watu wamelala wamepumzika kwenye makaburi, alafu watu kwa imani potofu, imani ya kishirikina, wanaenda kufanya vitu kama vile, hakika vileti afya katika jamii. Mimi naomba sana Tukemee hivi vitendo vya imani vya kishirikina. Hata tukisoma maandiko ya kitabu cha dini wamesema, alaniwae mtu amtegemee mwanadamu kuwa kinga ya maisha yake.